Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu uweze kufahamu fursa mbalimbali za uwekezaji pamoja na za kibiashara ambazo utapata Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania hii leo nikiwa na mwongozaji wangu Neligwa Mugitu, na hii leo tupo kwenye jiji la kibiashara Dar es Salaam. Dar es Salaam kikubwa ambacho kimejiri ni kongamano la kwanza la wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na Watanzania. Kikubwa ikiwa ni kwa ajili ya kubadilishana uzoefu wa kibiashara, lakini ikiwa kama eneo la kuvutia uwekezaji, lakini pia biashara kati ya Tanzania pamoja na Umoja wa Ulaya. Karibu sana mtazamaji kwenye Wekeza Tanzania, ambapo katika kongamano hili mgeni rasmi alikuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo alianza kwa kuwapa ujumbe wawekezaji na wafanyabiashara wa Tanzania.
Kwa wafanyabiashara wa Kitanzania kujifunza, kubadilishana uzoefu, kufahamiana na wawekezaji mbalimbali na kutafuta fursa za kushirikiana na kuingia makubaliano ya kibiashara.
I must say that the relationship between the EU and Tanzania is very good, as Tanzania is one of the fastest growing economies in Africa.
Nasema uhusiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya ni mzuri sana, na Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi Afrika, ni lango la kufikia nchi nyingine. Tanzania ni nchi yenye utulivu wa kisiasa na uongozi mzuri wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nipongeze demokrasia iliyopo hapa nchini. Uhusiano wa EU na Tanzania ni muhimu katika kuendelea kushirikiana kwenye masuala ya kibiashara, hivyo tutaitangaza Tanzania kama sehemu muhimu ya biashara kwa kampuni binafsi na wawekezaji.
Baada ya ujumbe huo, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hebu sasa tuanze kuzungumza na wadau. Watuambie manufaa ya kongamano hili, lakini ili wewe mfanyabiashara na mwekezaji uweze kufahamu fursa zilizopo kwenye soko la Ulaya, ambao ndio lengo la Wekeza Tanzania, ili wewe uweze kufahamu pia fursa. Tutaanza na mdau mmoja baada ya mwingine. Hivi sasa tunaye mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC, Gilead Teri, ambaye yeye sasa tutazungumza na kudadavua umuhimu wa kongamano kubwa kama hili hapa nchini kwetu. Habari za leo Teri?
Salama kabisa, Vumilia.
Asante. Moja kwa moja Watanzania wa kawaida kabisa waelewe. Hii ni mara ya kwanza ya kongamano kubwa kama hili, wafanyabiashara wa Umoja wa Ulaya na Tanzania, lakini manufaa yake kwa nchi yetu ni yapi?
Jambo la kwanza ni muhimu kufahamu kwamba Jumuiya ya Ulaya amekuwa mdau mkubwa sana wa maendeleo katika Tanzania. Tangu uchumi wetu ulipoanza kufunguka miaka ya 90, wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Umoja wa Ulaya walikuwa katika kundi la awali kabisa la mwanzo lililokuja kufanya uwekezaji nchini. Kwa katika miaka 20-30 iliyopita wamekuwa kundi kubwa kuliko yote ya wawekezaji ambao wako Tanzania. So European Union au Jumuiya ya Ulaya kwa Kiingereza wanasema is they are the largest investor group in Tanzania, ndio kundi kubwa la wawekezaji Tanzania. Kwa ni muhimu sana katika kutambua nafasi yao, kudumisha mahusiano, kutaka kuongeza ushiriki wao katika uchumi wetu, kuwatambua na kufanya makongamano ya namna hii mara kwa mara. So dhumuni la kwanza la kongamano ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhusiano wa karibu kati ya wawekezaji waliopo wa Jumuiya ya Ulaya na taasisi mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuwawezesha na kuwasaidia uwekezaji wao uendelee kushamiri na kukua nchini. Lakini jambo la pili, hawa ni mabalozi. Wanaporudi kwenye nchi zao, nchi 27 za Jumuiya ya Ulaya, wanazungumza na wafanyabiashara wenzao na wawekezaji wengine kuwaambia kuhusu faida na hali yetu ya uwekezaji nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaitumia pia kama fursa ya kuwaalika wafanyabiashara pamoja na wawekezaji kutoka nchi nyingine kuja nchini Tanzania kujifunza kutoka kwetu serikalini, lakini pia kuwasikiliza wafanyabiashara wa Umoja wa Ulaya ambao tayari wamekuwepo Tanzania kwa miaka 20 hadi 30 kwa sasa. Lakini dhumuni la tatu ni kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania ambao moja, wanaweza wakajifunza kutoka kwa wawekezaji hawa kutoka nje. Kwa moja, wanaweza wakajifunza kuhusu teknolojia, wakajifunza kuhusu namna ya kufanya biashara, namna ya kukuza huduma zao, kuboresha ufanisi na vitu vya namna hiyo. Lakini pili, kwa wafanyabiashara ambao wanatamani kupata wabia Ambao wanatoka katika jumuiya ya Ulaya, na yenyewe ni fursa ya kuwaleta kwa pamoja. Kwa kuna baadhi ya wafanyabiashara, ni kiwanda kipo Ulaya, kipo Ujerumani, kipo Ufaransa, wanatamani kuwa na mbia ambao wanaweza kauza bidhaa zao hapa Tanzania au wakaziunganisha wakafanya kitu wanakiita assembly. Hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania kujua ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika. Lakini tatu ni kwa wale ambao wanatoa huduma. Kuna wafanyabiashara wa Kitanzania ambao wanatoa huduma kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kushiriki kwenye kongamano hili, unajua makampuni ambayo yapo, makampuni ambayo yanakuja, lakini na wewe pia kama mtoa huduma unaweza ukajiandaa ni kwa namna gani unaweza ukawafuata, ukakutana nao, ukafanya mawasiliano na kujua kesho, kesho kutwa utakapokuwa unahitaji huduma zako, na wewe ukaweza ukawafikishia. Kwa ni kongamano la muhimu lenye manufaa na tunaamini kuna umuhimu wa kuliendeleza sio tu Umoja wa Ulaya, lakini pia kwenye maeneo mengine ya kijiografia ambayo ni ya muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu na uwekezaji.
Terry, kwenye uwekezaji wakati mwingine tunapenda sana kuona matokeo. Hebu tupe matokeo ya kongamano kubwa kama hili kwa nyie kituo cha uwekezaji nchini TIC katika kuongeza uwekezaji.
La kwanza ni kutambua umuhimu na ukubwa wa wawekezaji ambao tayari wapo. Kituo cha uwekezaji tangu mwaka 90 hadi kufikia Disemba mwaka 2022, kiwango cha uwekezaji ambao tumekisajili kutoka kwa Jumuiya ya Ulaya kinazidi dola bilioni 3.4. Wawekezaji kutoka Ulaya wametoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 150,000 na ajira nyingi zaidi zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini kongamano hili limeleta biashara zaidi ya 600 kutoka Jumuiya ya Ulaya. Kwa ndege zimejaa, hoteli zimejaa, wawekezaji na wafanyabiashara wako mjini wanatafuta fursa. Tatu, kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao tayari leo wametoa commitment, wametangaza makubaliano ya kuongeza uwekezaji Tanzania.
Kipindi cha Wekeza Tanzania leo, hebu kizungumze na mwekezaji yule ambaye ni wa kawaida kabisa Terry. Anapenda kuwekeza lakini wakati mwingine mtaji umekuwa ni changamoto. Ni kwa kivipi fursa hii inakuja kwao kupata ubia, na nyie kama kituo cha uwekezaji nchini hili mnalisaidia vipi?
Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imepitisha sheria mpya ya uwekezaji. Sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo imeipokea sheria ya uwekezaji iliyokuwepo hapo awali ya mwaka 1997. Sheria hii Mheshimiwa Rais ameilenga kabisa kwa wawekezaji wazawa. Tumepunguza kiwango cha usajili wa miradi kutoka kwa wawekezaji wa Tanzania kutoka dola 100,000 mpaka kufikia dola 50,000 ambao kwa Tanzania inaweza kawa angalau wastani wa milioni 100 na kidogo. Lakini hii milioni 100 haimaanishi mtu hawe nayo yote kwa 100%. Kama una kiwanja ambacho kina thamani, kama una mashine, una mitambo, una biashara ambazo na zina thamani zake ambazo tayari zipo, zikiweza kufikia asilimia milioni 100 kwa tathmini ya gharama, uje kwenye kituo cha uwekezaji tuweze kukupa mwongozo wa namna ya kuomba certificate of incentive na vile vivutio na vichocheo ambavyo kituo cha uwekezaji kina mamlaka kisheria kukupa wewe mwekezaji wa Kitanzania ili uweze kunufaika na kukuza uwekezaji wako. Kwa hiyo ni lengo kabisa kisheria la serikali ya awamu ya sita kuwasaidia wawekezaji wa Tanzania. Ombi langu, ombi langu, ombi langu, tupigie simu. Tupigie simu ili ujue ni stahiki gani, ni haki gani, ni vichocheo gani, ni maboresho gani ambayo yamefanyika kwenye sheria ambayo yanakunufaisha wewe Mtanzania. Watu wengi hawafahamu na ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuendelea kuhabarishana kuhusu fursa ambazo zipo na zipo kisheria. Huo ni wito wangu kwa mwekezaji yeyote wa Kitanzania. Zipo fursa, njoo TIC. Tuna ofisi zetu za kanda, ziko Moshi, ziko Mwanza, ziko Dar es Salaam, ziko Dodoma na ofisi iko Mbeya. Kwa hiyo piga simu, ingia kwenye tovuti yetu, tutafute, tutakuelewesha ni kwa namna gani ambavyo unaweza kunufaika. Narudia tena, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepitisha sheria mpya kwa ajili ya kuwasaidia na kuwanyanyua wawekezaji wa ndani. Hauna sababu ya kutojua. Kuuliza si ujinga. Uliza ujue, tujue namna ya kukusaidia.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni kuahidi kwamba nitapanga mahojiano maalumu na mkurugenzi mkuu wa TIC ili wewe uweze kuelewa kwa undani, tuzungumzie hiyo sheria ili wewe mwekezaji wa Kitanzania uone ni kwa kivipi unaweza kufaidika. Terry, hii ni kwa uzoefu wako sasa. Tumezungumzia sana wawekezaji, ndio eneo lako na ndiye mkurugenzi mkuu wa TIC. Lakini hebu tuende kwa wafanyabiashara kwa kutumia kongamano hili la wafanyabiashara wa Umoja wa Ulaya na Na Tanzania wanaweza vipi kupenyeza bidhaa zao na ni bidhaa gani wafahamu?
Bidhaa ambazo kituo cha uwekezaji kinaamini Watanzania wanaweza wakazipeleka pia, kwa sababu sio wao tu kuja Tanzania, lakini pia tunaweza tukazipeleka, ni moja ya bidhaa za kilimo, bidhaa za viwanda. Lakini pia katika bidhaa za kilimo tunafahamu kuna mazao ambayo tunayaita ya asili, yale ambayo kwa Kiingereza wanaita traditional crops, tumezoea kuyauza tumbaku, korosho na mengineyo. Lakini kuna mazao mapya sasa hivi kama bidhaa za mboga mboga, matunda na mengineyo, na yenyewe yana fursa kubwa sana ya kufika kwenye soko la Ulaya. Uzuri pia wa soko la Ulaya ni soko ambalo liko wazi sana kwetu. Kuna mkataba wa nchi zinazoendelea na Jumuiya ya Ulaya ambao unaitwa Everything But Arms, EBA, ambao unatoa fursa kubwa tu kwa wafanyabiashara wa Kitanzania kuuza bidhaa zao katika Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo kimoja wapo, wafike ofisi za TanTrade, waangalie kwenye tovuti ya TIC. Katika kitu ambacho pia tutakiweka kuanzia sasa ni vile vigezo ambavyo vinaweza vikamsaidia Mtanzania yote anayetaka kuuza bidhaa nje ya nchi avijue kwamba atatakiwa hasa kwenda Jumuiya ya Ulaya ni vitu gani ambavyo atatakiwa kuwa navyo kwa ajili ya kuuza nje.
Kwa kifupi kabisa, unawaahidi nini wawekezaji ukiwa kama mkurugenzi mkuu wa TIC?
Ahadi yetu sisi ni kasi, kuwahudumia kwa ufanisi, lakini pia kutumia teknolojia na teknohama katika kuboresha ufanisi wa kituo cha uwekezaji Tanzania. Tuna mfumo mpya ambao tunauzindua siku si nyingi, mtausikia kwenye vyombo vya habari na umezungumzwa pia leo na viongozi wetu wa kuweka mifumo ya kiteknolojia kwa pamoja. Kwa sasa kituo cha uwekezaji kina taasisi ya One Stop Center ambao taasisi 12 zote ziko pamoja. Kwa hiyo ukija kwenye kituo chetu utahudumiwa na zile taasisi zote, whether ni TRA, ni BRELA, ni TBS, ni NEMC, vyote unaweza ukavifanyia ofisini kwetu. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye hatua nyingine ambayo tunaongeza matumizi ya teknolojia. Badala ya kuja tu pale ukahudumiwa na watu 12, utaingia kwenye mfumo mmoja na unaweza ukahudumiwa na hizi taasisi zote 12 kutumia mfumo mmoja wa kiteknolojia.
Asante sana.
Tukifika hapo tunakuwa tumemaliza kabisa tatizo la uwekezaji.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC akitueleza manufaa ya kongamano hili la kimataifa kati ya wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na Watanzania. Hii ni Wekeza Tanzania. Sio lazima site tu, lakini wakati mwingine tunaenda maeneo mbalimbali ili wewe uweze kuhabarika. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kongamano hili ambalo limewashirikisha wawekezaji na wafanyabiashara zaidi ya 600 kutoka Umoja wa Ulaya na Tanzania, ni ina faida gani kwa watu wa sekta binafsi? Hivi sasa tunazungumza na mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo hapa nchini, Nebart Mwampele, ambaye tunazungumza naye atuambie manufaa ya kongamano hili kwao wao na ni kwa kivipi wanaweza wakapenya kwenye soko la Umoja wa Ulaya. Kwanza kabla ya kuuliza kwamba mtapenya vipi kutokana na kukutanishwa, hali ikoje hivi sasa?
Hali ni kwamba watu wafanyabiashara wengi wa Tanzania wana hamu ya kulifikia soko la Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu tumeanza kuzalisha bidhaa ambazo zinahitajika kwenye hilo soko, ila wengi walikuwa hawajui vizuri namna gani watalifikia ile soko. Sasa hii ni fursa kubwa kwa kuwa tayari hawa wawekezaji kutoka nchi 27 zote za Ulaya wako hapa. Ni makampuni 67 ambapo kila kampuni imeleta wawakilishi kwa ujumla ndio wanaunda wawakilishi 300 wametoka Ulaya kuja kutafuta fursa mbalimbali kwenye sekta mbalimbali za uchumi. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania kuweza sasa kuonyesha kile tulicho nacho, na bahati nzuri kwamba nchi yetu imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi, tuna bidhaa nyingi, lakini hawa wenzetu wanahitaji pia hata ushirikiano wa uwekezaji. Unaweza kawa na eneo lako, unahitaji mbia wa kuendeleza pamoja hiyo sekta. Sasa hii ndio fursa, na hiyo fursa utaipata vipi?
Ndio maana sisi Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA tuko hapa kukuunganisha wewe na fursa hizo. Kwa hiyo tunawaasa Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi, waje ofisini kwetu, tutawaambia hizi fursa zipo. Bahati nzuri kwamba sisi tunahusika moja kwa moja kuwezesha kufikia ile soko kwa kutoa vile vyeti vya uasili wa bidhaa. Huwezi ukaenda kupeleka bidhaa Ulaya bila kupata kile cheti chetu ambacho kitaonyesha kwamba bidhaa ni ya Tanzania na inapata msamaha wa kodi inapokwenda kwenye masoko hayo. Na sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana unaendelea nchini wa parachichi, lakini kuna uwekezaji sasa hivi hata wa usindikaji wa matunda na hivi viungo na mazao ya nyama na mazao mbalimbali yanayotengenezwa hapa nchini yana soko kubwa sana Ulaya, mkizingatia kwamba kumekuwa na shida kidogo ya upatikanaji wa bidhaa baada ya vita ya Urusi na Ukraine. Sasa hii ni fursa sana kwa Tanzania kuhakikisha kwamba tunazalisha bidhaa bora za ushindani ili tuweze kukidhi mahitaji ya soko, tukidhi kwanza mahitaji yetu, lakini tuweze kulifikia ile soko la Ulaya.
Wanachama wa TCCIA lakini na wafanyabiashara wengine wangependa sana kufahamu katika bidhaa ambazo mnauza sasa hivi kwenye soko la Umoja wa Ulaya, ni zipi ambazo zinauza zaidi ili hata wakiwa wanafanya biashara wajue wana soko la uhakika huko?
Kwa sasa hivi maparachichi yamechukua nafasi kubwa na bidhaa za viungo mbalimbali kama tunavyosema hizi nani, tangawizi, viungo vya chai, lakini bidhaa zetu zile za vinywaji kama kahawa, chai, korosho ni bidhaa ambazo zimekuwa na soko kubwa la Ulaya, pamoja na tusisahau samaki. Ukizingatia tuna uwekezaji mkubwa umefanyika Ziwa Victoria, yale mazao zile nani sangala na ile pechi, tuna viwanda hivi vya minofu ya samaki. Hilo ni sehemu kubwa pia inavutia, lakini kuna bidhaa ambazo zina nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Bidhaa za nyama bado zinahitajika. Sasa inarudi kwetu kwamba ni changamoto, ni fursa tuweze kuzalisha kwa wingi, na bidhaa za matunda. Matunda Ulaya yanahitajika mno. Bahati mbaya hatujaweza kufanya vizuri sana kwenye hilo eneo. Tumejitahidi kwenye soko la maua. Maua tumefanya vizuri, lakini hizi mboga mboga mbalimbali, hizi njegere tu, njegere mbichi hizo ni soko, wenzetu wanapenda kupata vile vitu ambavyo vinapatikana maeneo yetu haya. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwamba mara nyingi labda utunzaji wa hizo bidhaa umekuwa changamoto. Kwa hiyo ni wase kwamba ni eneo ambalo Watanzania wanaweza kuwekeza, kutengeneza vile vitu ambavyo vinaweza kupatikana katika ubichi wake, mboga za majani, matunda, nafaka kama njegere zile zikiwa katika ubichi wake ule, alafu na mazao ya bado mazao ya samaki kule Ulaya ni soko kubwa sana. Tusisahau maua bado yanaendelea na tuendelee kuwekeza, bado fursa ni kubwa. Lakini hayo mazao niliyotaja kwamba parachichi sasa limekuwa ni zao kubwa, imeonekana parachichi inayotoka Tanzania ni mojawapo ya mazao bora kabisa duniani. Kwa hiyo dunia sasa inaangalia parachichi ya Tanzania, ni fursa kwetu kuwekeza, na kilimo cha sasa hivi kinaruhusu hata kile kilimo cha baada ya miaka 3 unaanza kupata mazao. Na yote hayo ukija kwenye chemba tutakuelekeza hata wapi pa kupata ardhi, ukaungane na nani, ukapate wapi ushauri wa kitaalamu ili uweze kufikia hili soko, kwa sababu dunia sasa hivi inakuwa kijiji, bidhaa hizi zinaanza kubadilishana. Sasa huna haja ya kumpa dalali. Mara nyingi tumekuwa tukiwapa madalali, anachukua bidhaa zetu wakapaki nchini kwao, ndipo afikia masoko. Sasa hivi tuna wanunuzi wamekuja nchini kwetu na watatuambia mahitaji yao. Watanzania tujiandae, ili soko ni kubwa na tutalifikia pale ambapo tukiamua, tukiweka na dhamira dhati. Na sisi Chemba ya Biashara ya Viwanda na Kilimo tuko tayari kushirikiana. Serikali yetu imeonyesha nia. Tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameonyesha nia ya dhati ya kuinua sekta binafsi, na sisi tuitikie huo mwito, maana ndicho kipindi ambacho tunaweza tukafanya biashara kubwa sana hapa nchini na kuinua uchumi wa nchi na vipato vya mtu mmoja mmoja.
Mojawapo ya changamoto iliyoonekana ni ubora wa bidhaa. Nyie mkiwa kama TCCIA, hili mnalirekebisha vipi ili sasa soko liwe la uhakika zaidi wa bidhaa ambazo zinapelekwa?
Ya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, kama ilivyo tulivyotamka hivyo kwamba tunapenda hizi bidhaa zifike kwenye soko zikiwa na ubora, kwa maana kwamba zimechakatwa kwa kuzingatia viwango bora vya afya, viwango bora vya ushindani. Tunafanya hivyo kwa kuandaa mafunzo na tumekuwa tukifanya hivyo tunajua kwamba hili linahitaji ushirikiano wa wadau. Tuna ushirikiano mzuri na wenzetu wa viwango TBS, Lakini tuna ushirikiano vizuri na mashirika ya viwango ya kimataifa. Kwa hiyo yote haya yanapatikana TCCIA. Pale tunapoona uhitaji tunaandaa mafunzo haya, na endapo kutakuwa na fursa tutawaalika wafanyabiashara, kwa sababu tunaona uhitaji sasa ni mkubwa. Tutawaalika wafanyabiashara wapate mafunzo haya ili bidhaa zetu ziweze kukidhi soko la ndani, lakini liweze kukidhi soko la kimataifa pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa njia ya mafunzo, lakini na Watanzania wa tayari kushiriki, tunapoandaa wawe tayari kuitikia na kushiriki hizi washa tunazoandaa za mafunzo haya, lakini za kukutanishwa na fursa hizi, ili ujue kinachohitajika sokoni na tuweze kukusaidia kukupa elimu sahihi uweze kufikia haya mahitaji ya soko. Asante sana.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hebu tuangazie pia fursa hii ya kongamano hili la wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Umoja wa Ulaya na Tanzania kwa upande wa Zanzibar, wimbo wetu ukiwa ni uchumi wa bluu. Hivi sasa ninaye Waziri Ofisi ya Rais Uwekezaji, Mudrik Ramadhani Soraga, ambaye tutajua kwa undani kwa kivipi kongamano hili lina faida uwekezaji Zanzibar. Kwanza, uchumi wa bluu unaendelea?
Asante dadangu Vumilia, na nashukuru sana kwa kupata fursa hii tena kwa mara nyingine kuweza kupata kunihoji na kuweza kuongea na Watanzania. Zanzibar kama ambavyo umeelezea, sera yetu mama sisi ni ya uchumi wa bluu. Sera ya uchumi wa bluu inagusa sekta zimtambuka, ikiwemo swala la utalii, lakini sasa hivi tunazungumzia masuala ya ujenzi wa bandari, tunazungumzia masuala ya usafiri wa baharini, tunazungumzia masuala ya uvuvi kwenye bahari kuu, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kaa, masuala ya seaweed au wanaita kwa Kiswahili zao la mwani, ambalo ni zao moja kubwa sana na ni sekta ambayo inaajiri watu wengi sana hususan akina mama. Na leo tumefarijika sana kuona kwamba wenzetu wa European Investment Bank ikiongozwa na makamu wa rais wake kwamba watakuja kufanya ziara visiwani Zanzibar, ambapo wataenda miongoni mwa sekta ambazo wataenda kukutana nazo ni Wizara ya Uchumi wa Bluu, na kwa hiyo tutapata fursa ya kuweza kuwaelezea zaidi mikakati ambayo tulikuwa nayo na sekta ambazo zitahitaji ufadhili na fedha, ikiwemo hii sekta ya mwani ambayo tunaamini kuna fursa nyingi sana, hasa pale ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kuongeza thamani ya zao hili, kwa sababu ni zao ambalo sasa hivi duniani limekuwa ni maarufu sana na lina mahitaji makubwa sana na matumizi mengi sana. Na Zanzibar tunao mwani wa kutosha, lakini bei ambayo tunaipata sasa hivi sio rafiki sana. Kwa hiyo kuna haja ya kuwekeza katika viwanda vya kusarifu mwani, kuna haja ya kuongeza viwanda katika kusarifu zao la karafuu. Lakini vile vile katika sekta ile ya uvuvi ambayo nimekwambia, tunaenda katika uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa sana ambao inabidi ufanyike hapo, sio tu swala la kununua maboti, lakini hata ile miundombinu ya kusupport ile sekta kwa maana ya mafriza, viwanda vya kupackage wale samaki wenyewe ili waweze kuingia katika soko la dunia. Na hapa tumeambiwa kwamba kuna wawekezaji zaidi ya 200 ambao wametoka katika bara la Ulaya, wengine ambao wana interest katika swala la sekta ya uchumi wa bluu na wengine wanatafuta sehemu ya kuweka fedha zao. Kwa hiyo kwa Zanzibar sisi tumefarijika sana. Kwanza sasa hivi na sisi tupo katika mchakato wa kubadilisha sheria yetu ya uwekezaji ili iweze kuendana na wakati wa sasa, lakini vile vile tupo katika kuboresha sera yetu ya ICT kwa sababu sekta ya TEHAMA nayo ni sekta ya kimkakati na Zanzibar tuna fursa kubwa sana pale. Lakini vile vile tuna miradi mbalimbali ya kuboresha huduma za kijamii, barabara, maji, umeme ambayo yote sasa hivi inaendelea. Juzi tumezindua airport yetu ya Zanzibar, tuna mpango wa kujenga airport kwa upande wa Pemba na bandari yetu ya Mwangapwani sasa hivi karibuni tutasaini yale makubaliano ya concessionary agreement. Lakini hapa kuna wafadhili ambao wana pesa zao na hivi vitu ni vya mashirikiano. Huwezi ukamtegemea mwekezaji mmoja tu, lazima utegemee watu mbalimbali ili waweze kuja kuwekeza pale.
Sawa sawa, lakini kwa upande wa bidhaa za kupeleka kwenye soko la Umoja wa Ulaya, miongoni mwake ni pamoja na viungo, karafuu na kadhalika. Hili nyie kama Zanzibar mmejipanga vipi?
Kwenye zao la karafuu, kwanza ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba inatarajiwa mpaka kufikia 2025 Tuwe tumepandisha mikarafuu mipya zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo huo ni mpango endelevu wa kwenda kuhuisha zao la karafuu. Lakini vile vile sasa hivi tunazungumzia kuwekeza katika viwanda vya kusarifu lile zao. Kwa muda mrefu Zanzibar imekuwa ikisafirisha karafuu yake kama ilivyo, kiasi cha kwamba hatupati fedha za kutosha. Lakini vile vile hata ule mnyororo wa thamani mwingi tunakuwa tunaupoteza kwa sababu inakuwa ni mtu mmoja tu amevuna amesafirisha. Wakati ukiweka viwanda, manake unaweza ukatoa fursa pana zaidi kwa wadau mbalimbali kuweza kushiriki sasa katika ile sekta. Kwa hiyo tuna fursa kubwa sana kwenye mwani, tuna fursa kubwa sana kwenye zao la karafuu. Tukiweza kujipanga vizuri hapo, tukawekeza katika miundombinu ambayo inastahiki, tukiendelea kupanda mikarafuu ya kutosha, kwa sababu mingi ambayo tulikuwa nayo ni ya zamani na uzalishaji wake umeshuka. Kwa hiyo tukiwekeza huko, naamini kwamba tutakuwa tuna bidhaa ya kutosha kabisa ya kuweza kuexport kwenye soko la Ulaya.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu na wewe umepata kwa undani juu ya manufaa ya kongamano hili la kimataifa kati ya wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Umoja wa Ulaya na Tanzania. Na ni matumaini yangu wewe ambaye ni mfanyabiashara au mwekezaji umeelewa soko la Ulaya linataka kitu gani na mambo mengine kama hayo, baada ya kuona yaliyojiri katika kongamano hili la Umoja wa Ulaya upande wa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Tanzania, na ndio lengo la Wekeza Tanzania. Wakati mwingine tunaenda site na wakati mwingine tunaenda kwenye mambo kama haya ili uweze kufahamu fursa zilizopo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu kuhakikisha kwamba kipindi cha Wekeza Tanzania kinakujia vilivyo. Lakini tuwashukuru sana wadhamini wetu, nao ni Azania Bank. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.